Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Ikiwa ni Januari 13, somo lasema Tumaini la Zama Zote. Na tufumbe macho tupate kuomba. Tunakushukuru Baba kwa upendo wako katika maisha yetu. Kaa pamoja nasi tunapojifunza, ukapate kutufundisha wewe kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Warumi 5 mstari wa 5 na wa 6. Katika karne nyingi za shida na giza, na ambapo hapana changamko kwa sababu ya dhiki, Isaya 2 mstari wa 22. Ikionyesha historia ya wanadamu tangu siku wazazi wetu wa kwanza walipopoteza makazi yao ya Edeni hadi wakati mwana wa Mungu alipoonekana kama mwokozi wa wenye dhambi. Matumaini ya jamii iliyoanguka dhambini yalikuwa yamekitwa katika ujio wa mkombozi ili kuwaweka wanaume na wanawake huru kutoka katika utumwa wa dhambi na kaburi. Taarifa ya wazi ya kwanza ya matumaini ya namna hiyo ilitolewa kwa Adamu na Hawa katika sentensi aliyotamkiwa nyoka pale Edeni, wakati Bwana alipomtangazia Shetani huku wakisikia, nami nitaweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Mwanzo 3 mstari wa 15. Wanandoa hao waliokuwa na hatia waliposikiliza maneno haya walitiwa moyo kwa matumaini. Kwa maana katika unabii unaohusu kuvunjwa nguvu ya Shetani walitambua ahadi ya ukombozi ya kuwatoa toka katika uharibifu uliofanywa kwa njia ya uasi. Japo ilikuwa lazima wateseke kutokana na nguvu ya adui yao, kwa sababu walikuwa wameangushwa na ushawishi wake unaogilibu, na hivyo wakawa wamechagua kutokutii amri hiyo wazi ya Yehova. Bado hawakuwa na haja ya kukata tamaa kabisa. Mwana wa Mungu alikuwa akijitolea kufanya upatanisho kwa damu yake mwenyewe kwa ajili ya makosa yao. Wao walikuwa wapewe kipindi cha rehema, ambapo katika hicho kwa njia ya imani na katika uwezo wa Kristo unaookoa waweze tena kuwa watoto wa Mungu. Shetani kwa njia ya mafanikio yake katika kumgeuza mwanadamu awe nje ya njia ya utii, akawa mungu wa dunia hii. Mamlaka ambayo yaliwahi kuwa ya Adamu yalipita hadi kuwa ya mnyang'anyi. Lakini mwana wa Mungu alikusudia kuja kwenye dunia hii kulipia adhabu ya dhambi, na kwa namna hiyo akomboe sio mwanadamu tu, lakini pia arejeshe mamlaka yaliyopotezwa. Ni kuhusu urejeshwaji huu ambapo Mika alitabiri aliposema, E mnara wa kundi, kilima na binti Sayuni, utajiliwa, naam mamlaka ya kwanza yatakuja. Mika 4 mstari wa 8. Tumaini hili la ukombozi kupitia kwa ujio wa mwana wa Mungu kama mwokozi wa mfalme kamwe halijafutika mioyoni mwa watu. Tangu mwanzo wamekuwepo ambao imani yao imefikia mbali zaidi ya vivuli vya wakati uliopo hadi kwenye uhalisia wa wakati ujao. Adamu, Sethi, Henoko, Methusela, Nuhu, Shemu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kupitia kwa hawa na wengine wanaostahili, Bwana amehifadhi ufunuo wa thamani ya mapenzi yake. Na ilikuwa kwa namna hiyo ambapo kwa wana wa Israeli Mungu aliweka ujuzi wa masharti ya sheria yake na ya wokovu ambao ulipaswa kukamilishwa kupitia kwa kafara ya upatanisho wa mwana wake mpendwa. Utasoma katika Prophets and Kings ukurasa wa 681 hadi ukurasa wa 683. Na huo ndio mwisho wa somo letu la leo, somo linalosema Tumaini la Zama Zote. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.